Mume wako vipi akwagi anasumbua maybe vile unataka hivyo shoot?
Amna, kwa sababu kazi yenu mwenyewe naipenda sana.
Kwa hiyo mume wako hanaga shida.
Anaga shida kwa hili.
Sana vipi kuhusu shooting za usiku, labda hapo director akasema bwana, huyu wimbo tunatakiwa tushoot usiku maybe hivyo, na umemaliza saa 7 za usiku, saa 8, mume kabisa hapo hana shida.
Tutakuwepo naye.
Location hapo.
Location tutakuwepo naye, yani simu itakuwa ni on kabisa.
Sasa kwa nini uende na mume location? Kwa ana wasiwasi na wewe au vipi?
Sio kwamba na wasiwasi na mimi, lakini unajua mtu anapokuwa analinda chombo chake kisibiwe. Yani wazuri siku hizi tunafuatiliwa sana.
Wapi? Na ndio vile vyeupe kama yule dada Vanilla alisema wadada weupe wao ndoa ndo za kwao, ndio kwa maana mnalindwa, na wadada weusi wasubiri kuwa vile tu ni mahouse girl. Bana wewe.
Abedi TV.
Bana graphic Rauli Tijo Mauri wasi wako mpendwa pia presenter wa Abedi TV nyumbani. Acha tuwakaribisha nyote bwana kwa mara nyingine tena kwenye kipindi hichi. Bado tupo location hapa tunashoot wimbo Hatima yake nani Loveness na Israel. Nipo na wadada wawili hapa, Peace kama Peace wao wenyewe. Ukiwaangalia tu mashughuli maili, gharama zao hapa si mchezo. Kwa bana, kwa muda kama na huu acha tuwakaribishe na hakikisha umesubscribe channel hii na kubonyeza alama kengele ili kujipatia update na linkisha kwa watu wengine ili kwamba upate uroda na utakudapo. Bila kupoteza muda, acha tuanze na mmoja baadaye mwingine, tusikie kwa majina, kazi zao, nini, mazingira. Wao mambo vipi?
Poa.
Wasafi.
Yeah.
Ndio nani jina?
Asha.
Asha. Asha kama Asha, labda kuna jina lingine Asha nani?
Asha Hussein.
Asha kama Asha Hussein. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Ya ndo nani jina?
Josephine.
Josephine nani?
Rafiki.
Josephine rafiki kuni. Ni rafiki wa kila mtu.
Yeah.
Rafiki kama rafiki. Ya Josephine kama rafiki. Sasa tutapiga na nyinyi story fupi tu kwa sababu mpo hapa location, labda mtakuwa vile na kazi zingine. Labda tungeanza hapo kwenye kazi. Tunajua Rafiki ni mwimbaji, ndio?
Ndio.
Umeanza lini kuimba?
Nilianza tokea mwaka jana.
Mwaka jana ndio ulianza kuimba. Na unaimba kwenye kundi gani?
Nilishiriki, nashirikishwaga tu mara nyingi.
Wewe unakuwa unashirikishwa?
Ndio.
Haunaga wimbo wako mwenyewe bado hujawahi?
Bado nila napangilia.
Kwa nini bado haujawa na wimbo wako mwenyewe?
Kwa sababu sijawa na management.
Hujawa na management?
Ndio.
Huu muda hivi na nikijitokeza mimi kabla Raul nasema ah, mimi nataka hivyo nikumanage, nikubebe, wewe unasemaje?
Hapo nipo tayari.
Uko tayari?
Ndio, ndio.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Ah, basi poa, fresh kama utakuwa uko tayari kwa kufanyiwa kazi baadaye hapo ili mambo mengine endelee. Sasa na kwenye hizo kipindi unapokuwa unashirikishwa gharama ya kukupata, labda nataka nikafanye kazi na rafiki, anakupataje kwanza, labda gharama zako wewe zikoje, ili kwamba uingie na mtu studio?
Anakuwa anatumia tu 300,000 basi, 200,000, 250,000.
Yaani kufanya collab na rafiki ni 200,000?
Yeah.
Mbona bei kali hivyo?
Kwa sababu ni kazi inatumia nguvu. Inatumia nguvu sana na akili pia.
Okay. Kondo gharama hizo. Kwa baada ya hapo hadi vile mtu ameshatoa 250,000, video tena ana gharamia na mavazi au wewe mwenyewe unajigharamia?
Anagharamia na mavazi mwenyewe kwa sababu yeye ndo anataka kazi yake nionekane na nimsupport kwa kuimba vizuri.
Na umewahi hivyo ni kuimba nyimbo ngapi kwenye hizi makundi makundi labda?
Nina kundi tatu.
Ambazo umeshaimba nao?
Ndio.
Okay, labda hivyo na tungelitafuta video zao ili kwamba tuzitafute kwenye channel gani hizo video ili kwamba watu wakuone, ndo fulani yule, tulimsikiaga rafiki kwa tukutafute kwenye channel gani huko kwenye hizo ambazo umeshapiga nazo collab.
Moja ni ya Happy Family Gospel, nyingine ni ya Apokele, nyingine ni ya nimesahau.
Hiyo imeruka hiyo, ni kwenye makundi waga unasali dini gani labda?
Ezebu.
Ezebu ni unasali?
Ndio.
Gharama hiyo bei gani gharama hiyo?
20,000 tu.
Rasta hiyo.
Ndio.
Aliyesuka?
15.
Jumla?
Inakuwa 35,000.
Bani anaitwa Rafiki. Rafiki nani tena?
Josephine Rafiki.
Jose kama Jose.
Unaweza kaniita Mrs. Babasta. Hiyo imeenda.
Mrs. Babasta. Ko upo kwenye ndoa in short?
Ndio, nipo kwenye ndoa.
Umeolewa?
Ya, nimeolewa.
Bani, hii ni mara chache sana kumwona Piskali kama na hii ajitangaze kwenye media kuwa ana mume. Hii ni kwa mara ya kwanza sijawahi shuhudia kitu. Maana kila mtu vile anapendaga jua ah, bado mimi niko single, kumbe tayari huko hivi ameshamilikiwa mke wa mtu hapo. Usije kumtazama kwa cholo ukasema mbona hii sina elewa. Usimtafute kwa ajili yake. Labda kwa kazi, lakini kwenye mambo mengine fresh. Ila labda sababu nataka nikuulize, mume wako vipi akwagi anasumbua maybe vile unataka hivyo shoot?
Amna, kwa sababu kazi yenu mwenyewe naipenda sana.
Kwa hiyo mume wako hanaga shida.
Anaga shida kwa hili.
Sasa vipi kuhusu shooting za usiku, labda hapo director akasema bwana, huu wimbo tunatakiwa tushoot usiku maybe hivyo, na umemaliza saa 7 za usiku, saa 8, mume kabisa hapo hana shida.
Tutakuwepo naye.
Location hapo.
Location tutakuwepo naye, yani simu itakuwa ni on kabisa.
Sasa kwa nini uende na mume location? Kwa ana wasiwasi na wewe au vipi?
Sio kwamba na wasiwasi na mimi, lakini unajua mtu anapokuwa analinda chombo chake kisibiwe. Yeah, yani wazuri siku hizi tunafuatiliwa sana.
Wapi? Na ndio vile vyeupe kama yule dada Vanilla alisema wadada weupe wao ndoa ndo za kwao, ndio kwa maana mnalindwa, na wadada weusi wasubiri kuwa vile tu ni mahouse girl. Bana wewe. Acha tuhamie upande wa pili hapa. Naona dada bado ipo busy na simu. Tulisikia jina ndo Asha.
Asha,
Okay, unaishi wapi labda?
mi naishi zone ya kwanza Naivera.
Unasali dini gani? Ni vile ndo unasali. Okay, sawa. Tuseme wewe ni mwimbaji.
Ya, mimi ni mwimbaji.
Unaimba kanisani pia kwenye mastudio nini?
Naimba kanisani, kwenye makundi. Naimba tu kote kote.
Okay, hivi una nyimbo ngapi? Kwa tuseme umewahi kwenda studio mara ngapi?
Ah, sidhani kama naweza nikajua kama ni mara ngapi. Maana mi naendaga.
Yaani hapo ni simu tu bana, Asha unahitajika huko. Kuna vocal tayari umeshaenda.
Naenda hivyo.
Sasa gharama zako vile za kukupata labda kabla kuingia studio ni kipi ambacho unacho bana, mimi nataka hivi na hivi na hivi kabla sijapiga vocal yangu nini na nini.
Gharama na vitu vingine siwezi nikaviongelea hapa. Hivyo ni vitu vya private. Tunakutana na ule mtu, tunaongea naye, tunaweka mambo sawa, tunamaliza kila kitu. Siwezi nikaweka mambo wazi kila kitu hapa.
Ako sasa hapo hivyo na tukizima kamera hivyo natumaini hapa hivyo na utatuambia gharama zako.
Ah, siwezi nikakwambia, ila ukitaka tufanye kazi utakuja, tunaongea, nakwambia kila kitu, tunafanya kazi.
Ndio mimi nataka hivyo na tufanye kazi, na ndio kwa maana hivyo na nimekuuliza gharama za kukupata, maana hivi napenda nikafanya kazi na wewe.
Okay, usijali. Tukizima hapa utakuja, utaongea, tutamaliza kila kitu.
Okay, ameshuhudia dada hapa amesema kuwa yeye yupo kwenye ndoa, sio mahusiano. Vipi kuhusu wewe?
Ah, mimi sipo kwenye ndoa kiukweli.
Mahusiano?
Eh, nipo kwenye mahusiano.
Upo kwenye mahusiano?
Eh.
Mrs. nani sasa?
Eh. Mimi mwenyewe ndo najua.
Labda ni wengi huko, ili kwamba sija hapa vikakurupuka Mrs. fulani, kumbe akasema kumbe mimi nimeshachitiwa.
Hivyo hivyo.
Unao wengi yani labda.
Hapana, ni mmoja tu.
Ndio nani sasa? Ili kwamba naye jamaa sema kumbe mimi mwenyewe kabisa yani nini?
Mtajuaga siku ya ndoa, siku yenyewe wenyewe. Siwezi nikatangaza hapa hadharani.
Basi poa, haina noma. Bei gani gharama? Gharama.
Gharama hii 20,000 tu.
Aliyosuka.
Aliyesuka 10,000.
Kwa hiyo jamaa sijui kama ndo boy nani huyo huyo boy wako huyo ndo amefanya gharama.
Eh.
Okay. Sasa wewe kama wewe ni kipi ambacho unachokipendelea zaidi kwenye muziki?
Nini?
Kipi ambacho unachokipendelea zaidi kwenye muziki, kwenye masuala ya kuimba ni kipi zaidi?
Kwenye mziki? Yaani mi kiufupi kwanza napenda mziki. Napenda na kila kitu kilichopo kwenye mziki.
Kila kitu wewe unapenda, kuna ambacho unachokibagua nini, mazingira. Na
Yaani
wewe umewahi hivyo ni kuingia location mara ngapi, kwenda hivyo ni kushoot music video mara ngapi?
sidhani, sina uhakika kama naweza nikawa na hesabu.
Kwa ni nyingi sana.
Maana naingiaga sita hesabu kama hivi lilikuwa location, yaani haina hesabu kifupi.
Nyimbo nyingi sana. Au labda hapo hivyo
Sio nyingi sana kivile.
tutajie basi wimbo mmoja tu, unasema na tafuta wimbo fulani hapo nipo nimepiga video na nipo, yani vocal yangu ipo hapo, wimbo gani ambao kabisa unaokumbuka hapo tu kwa haraka haraka?
Umenibadilisha.
Umenibadilisha. Unakuta
Yaani huo ni wa kwangu kabisa.
wa kwako mwenyewe.
Nimeimba mwanzo mwisho mimi.
Audio video au audio?
Audio na video.
Tunakuta kwenye channel ipi?
Ya Gabi Production.
Agabi Production. Ndiye boss au?
Eh, ni bosi. Ni bosi kwa mbali mbali.
Mbona kwa mbali lakini sio wa karibu sana.
Eh.
Kwa hiyo tuseme bado vile haujawa na boss wa karibu. Kwa nini hujawa naye?
Sina, ndo bado namtafuta hivi, namuomba Mungu anisaidie nimpate ili tuanze kazi tena vizuri.
Sasa maybe hapo hivyo mimi hapo hivyo na ninatokezea wana. Mimi nataka niwe boss wako vipi?
Ni sawa tu, maana ni kitu ambacho nakipendelea sana na nahitaji nacho.
Ni vizuri sana. Boyfriend wako hatonuna?
Ah ah. Hapo kwa upande wa kazi hawezi akanuna. Maana sasa nikaongea naye tu namuelewesha akanielewa.
Ila sasa unajua sisi, yani hii siku sisi vijana wa kiume tuko makini sana na wapenzi wetu, cause unakuta wameneja wa sasa hivi yani anakumanage kwenye muziki, Na mwili wako pia ana manage. Kwa hiyo mabosi wengi sasa hivi wamekuwa vile ni wapenzi wa wale ambao vile wanao hapo hivyo ni kwa manage. Si ndio? Na ni wengi. Tukiangalia mfano Diamond amemchukua Zuchu, alikuwa msanii wake. Tukiangalia Nyagomena amemchukua na nini Dogo Zuu, alikuwa ni msanii wake. Sasa vipi na wewe kama hapo unakuja hapo hivi kutokea bwana. Bosi mwenyewe ndio huyo hapa, mimi huyo hapa. Tumepiga kazi, mafanikio tayari vile umeshayaona. Alafu mimi hapa nasema ah, mbona hii pesa nataka hapo hivi na nikaishi nayo. Kumbuka mimi hapa hivi ni bosi wako na mimi ndio kila kitu kwako. Maamuzi yako yakoje?
Mimi naweza nikaachana naye.
Kwa nini?
Maana wewe hakuja kwa lengo la kunisapoti. Alikuja kwa lengo la mafanikio yake mwenyewe. Maana angekuja kwa lengo la kunisapoti asingeleta hayo mawazo ya mahusiano tena. Mimi nafikiri akianza kuleta hayo mawazo ya kusema sijui kwamba anataka awe na mimi kwenye mahusiano, hapo moja kwa moja ni kuachana naye tu.
Sasa
Maana sio kila kitu. Sio kila kitu.
Okay, bwana, tungelikuwa na muda mwingi wa kupigana nyinyi story, maana kuna mengi sana na kuna topic nyingi sana. Tukiangalia hasa hapa kwetu camp kuna mambo mengi ambayo vile yanayokwenda hivyo ni kwa happen, lakini acha tuachieni muda wa kwenda ni kutengeneza mambo yenu. Hata hivyo najua lenyewe vile tayari imeshasumbua. Ni presenter wenu hapa Graphic Raul aka TJ Morris. Tuseme wewe na wanakupatia wapi labda namba ya simu, maybe mtu anasema ah, mimi nataka nikafanya kazi na yeye dada hapa, vipi namba yako ya simu labda.
Namba simu tu. Ipo muda wote ukitaka utaipata tu.
Wenyewe sasa wanataka hapo hivyo na wajue wapenzi watazamaji.
Ni wapi hapa kwenye media?
Sio mbaya, si mtu anataka hivyo akafanya kazi na wewe, maybe wakupitia namba yako vile akakutafuta.
Sasa mimi namba hapa kila mtu akiona anachukua namba yangu anataka kunisumbua. Sio hapa. Wewe ukitaka nitakupa. Na mwingine akitaka atakuja tu ashanisaidia namba yako nampa.
Yaani
Sio kwenye media huku.
kwa mimi kwa sasa mimi hapa hivi ni offer kwangu bila kupewa namba yako.
Kuna mambo mengi huku. Ukitaka ila sio kwa namba. Nipo.
Hivi mara mwisho kukutana mimi na wewe ilikuwa ni wapi?
Sikumbuki kama ni wapi, kama ni hapa.
Kwenye video Pokelewe.
Oh yeah.
Eh?
Yes, nakumbuka.
Sasa hongera bwana.
Na nini?
Siku hiyo tupikia ugali mzuri sana.
Kweli eh?
Asante sana.
Asante, kawaida yetu sana wanawake.
Hongera. So na maswali mnaona nataka nikuulize.
Okay.
Nafikiri mimi nakujua kama mwimbaji, lakini kwenye video Pokelewe kuna kama dancer inakaaje?
Hiyo ile pale ilikuwa kama ni tuseme kama nilikuwa ni kama msaada tu. Aliniita maana Pokele ni mwalimu wangu wa kanisani. Ni kondi wangu. Aliniita akaniambia naandaa video yangu na nataka muonekane nyie kama waimbaji wangu. Akasema haina shida. Tukaenda pale tukafanya.
Asante. Kwa hiyo lakini kutoka kwenye talent ya kuimba, lakini pia kwenye udensa pia umo vizuri.
Najaribu tu.
Kwa sababu mimi siwezi kuja kunichukua tu nataka kunichezea kwenye nyimbo yangu ni kama uongo.
Yes, inawezekana aliona kuwa naweza kucheza, naweza kufanya kile kitu akaniita, nikaenda kufanya.
Asante sana. So tegemeo lako ni lipi sasa hivi baada ya kucheza kwenye dance na kwenye kufanya uimbaji? Unaona ukitulia hapo utaenda sana.
Mimi kwanza niseme, mimi huwa napenda kucheza sana. Kucheza ni kitu ambacho kipo akilini mwangu sana, lakini pia kuimba napenda sana. Kwa hiyo inawezekana kote kote nikawepo.
Sawa, tumeenda leo serikalini pale, sema baada ya kuigiza na kuimba na kucheza, chagua kitu kimoja.
Kuimba.
Kuimba. Okay. Ina maana leo hii tukoje kama wewe ni mwimbaji, lakini ukitokea emergency ya kushoot music video unaweza ukaenda.
Yeah, nacheza, yeah.
Basi hongera sana bwana, lakini pia nitamani watu watambue kwamba kwenye uimbaji unatumia jina gani na unatumia platform zako zinaitwaje?
Da, mimi naitwa Asha, kwenye uimbaji naitwa Asha Hussein. Ila mi sijawa na account kwa kweli.
Facebook huna nini, TikTok huna, YouTube huna.
TikTok nipo, ila YouTube bado.
Je, unaonaje utajisikiaje kesho kesho kutwa kuja kuwa mwimbaji mkubwa kama wakina Ivete, kina nani? Wewe binafsi.
Najisikia vizuri tu maana hiyo ni ndoto yangu.
Kwa nini sasa usiwekeze kwenye uimbaji ukafika kama? Sababu ni rahisi.
Yaani ni kitu ambacho huwezi ukajua. Sasa hivi bado naomba Mungu anisaidie nipate management nzuri ambayo itanimanage kwa kila kitu, nitulie kwenye uimbaji.
Ndoto yako ni kufanya video na director gani hapa kwetu?
Hapa kwetu. Si wewe hapo.
Sio lazima. Sawa. Sawa.
Wewe hapo si director mzuri tu.
Wasionijua mimi naitwa nani?
Wewe Tolo Pro.
Msikia. Ameniuliza swali kizizi, nimuuliza swali bwana. Yeye akiwa msanii mkubwa anapenda kufanya kazi na nani? Moja kwa moja amenitagi mimi. Kwa hiyo mimi nasema asante, nimeamini kwamba watu wananipenda na wananihitaji.
Beni, waambie basi neno moja wapenzi watazamaji wa Abedi TV ambao wanakuangalia sasa hivi.
Nawapenda nyote tu kwa ujumla. Sina mengi zaidi, napenda tu kuwashukuru basi.
Yaani ulikuwa nasi Abedi TV nyumbani, sema tuna mengi ya kuongea, sema tu muda hapa na mambo mengine, ndio tunatoka site hapa location, ndio tunaanza kuelekea nyumbani hapa. Na hii ni Abedi TV nyumbani, host wako mpendwa hapa Graphic Raul aka Joe More bana. Make sure msubscribe channel yetu na kubonyeza alama kengele ili kujipatia update kwa muda ambao unatakiwa. Nipa mapiskali wawili hapa hivi, kushoto na kulia hapa. Ni mimi tunatamba nao na naishi nao hapa. Host wako hapa Graphic.
Abedi TV, jicho la nyumbani.